28, Bwana ameoutline vizuri the blessings that will follow the obedient spirit, the curses that will follow disobedient. Na Joshua akasema the choice is yours, uchague kutii, baraka hizi zitaambatana kutii kwako, na uchague kutotii, laana hizi ni zako. So nikarealize ya kwamba kumbe sisi wenyewe ndio huwa tunachagua vile tunataka. Vile ukichagua njia laana ziko hapa, na hii inatokana na kutotii. Na kutii, maandiko yanasema nazo baraka hizi zitaambatana pamoja na wale ambao wanatii. Hallelujah. So we must change. Change the way we think. Change our direction. Change the way we believe. Change even our behavior. Ndipo tukaanza kuona the foundation ikianza kuwa strong. Niliona msingi wa nyumba ikichimbwa, ikachimbwa chini, nikaona kazi iliyofanyika hapo. Wakamwaga kwanza maji ndani, wakakuja wakakoroka simiti, wakaweka mchanga, wakaweka maji, wakakoroka vizuri, wakaweka mawaya huko, sijui ni maseng'eng'e ama ni mawaya ni machuma, zikawekwa. Nikaona hiyo mchanga waliyekoroka na simiti, kuna mwenye anakuja kupima kama imeingia vizuri, anasema this one imetosha. Nikasikia mwingine akasema hapana, hii haijafika msingi, ongeza simiti tena, haijaiva vizuri. Yaani wanahakikisha kwa sababu wanajua msingi hii isipokuwa makini itaharibu nyumba ambayo itasimama kwa hii foundation. Na ndio ukiangalia wakati wa msingi ikitengenezwa, I think wakati wanaitanga koroka kuuliza watu wa mjengo, na kuambia kama haijaisha hamweni nyumbani. Ndio jua how important foundation is. Hata kama ni saa 7 ya usiku mpaka mumalize ndio mwende nyumbani. Hata ukiuliza watu wajenga nyumba na kuambia siku ya msingi na siku ya koroka mpaka vile itaisha. Na siku hiyo hata mwenye mjengo huwa anawanunulia lunch, sababu hawataki wapumzike, kitaharibika. Lakini wakati wa mawe hata unaweza pata supervisor ama ni foreman ataenda kutembea kidogo, maana anajua mawe bora foundation siko sawa. Mawe tulikuja kuangalia hii, atoa hii, rudisha hivi. Lakini huwezi kurudisha msingi, iko na gharama. Utakuja tena uanze, ni kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani ashakuwa kwa mjengo kama na hii maneno ushaiona? Siku ya koroko kuna kwanga aje? Si ndivyo? Very seriously. So hii inakuonyesha kwamba chunga foundation ya imani yako, uitengeneze sawa sawa, ile hata vitu zikikujia hasitaangushe wewe. Maneno ukikujia sijui nini kitokea wapi, haitaweza kukutingiza kwa sababu the foundation, kile kina determine vile utakavyosimama ni msingi wa imani yako. Ukiona una change imani yako, msingi yako sio nzuri. Bwana asifiwe. Nikikulisha katika Acts chapter 2 mahali tumesoma, nataka nikuonyeshe 4 things ambazo zilisaidia kina Petro katika msingi wa imani. Jambo la kwanza, unasikia maandiko ilikuwa inaongea about the teachings of the apostles. The Bible ilikuwa inaongea about the fellowship. Bible imeongea about the breaking of bread, and the Bible is talking about prayer. So unasikia maandiko yanaongea mambo ngapi? The apostles' teachings, the fellowship teaching, the breaking of bread and prayer. But the apostles not teaching. Sasa unaweza andika hapo bishop's teaching, because I'm the one who is teaching. Can I hear amen? Are we together? Bishop's teachings, then the fellowship, the breaking of bread, then prayer. So haya mambo unakapo yaangalia vizuri, Bible inasema they were devoted to apostles' teachings. They were devoted to apostles' teachings. Inamaanisha kwamba God needs your devotion kwa this Bible study and to my teachings so that utengeneze the foundation of your faith.
You need to be devoted kwa mafundisho ya Mungu. Usipojitoa, jicommit kwa mafundisho, you will never grow katika imani. Maana hiyo ndiyo msingi wa imani, ni kujitoa kusikiza neno, ni kujitoa katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha turudie verse 42 sababu mwenye mnapenda kusahau. Verse 42, chapter 2 Acts. They devoted themselves to the apostles' teachings and to fellowship, to the breaking of bread and to prayer. So nimepika ya mambo manne: the apostles' teachings, the fellowship, the breaking of bread and the prayer. Then walipojitoa kwa haya mambo manne, kuna fruits ambazo zilianza kuonekana. And I will show you those fruits ambazo zilionekana. Because ukiwa devoted kwa mafundisho ya neno, uko katika fellowship ya believers. Like this morning we are fellowship of believers. Halafu breaking of bread ni kukula neno, hili neno ambayo tunalipata. And then umejitoa katika maombi, kuna matunda yataonekana kutoka kwako, na those fruits ambazo zitatokana kwako itaonyesha the foundation yako ni nzuri. Because ukikuwa umejidevote kwa teachings, you are devoted to fellowship, you have devoted in breaking the bread, which is the word of God, umedevote kwa prayers, to expect the following fruits itakayotoka kwako. Which one? Let me read you verse number 43. 43 now it shows the fruits. Everyone was filled with the awe at the many wonders and signs performed by the apostles. All the believers were together and had everything in common. They sold property and possession to give to anyone who had need. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. So kama umejitoa kwa mafundisho, umejitoa kwa ushirika, umejitoa kwa neno, kwa maombi, matunda yatakayoonekana kwako na kuonyesha ni sita ambayo nimeona. Number 1 ni awe, number 2 is power, number 3 unity, number 4 is generosity, number 5 favor, and number 6 evangelism. So hawa watu msingi wao kwa sababu ni nzuri, unaanza kuonyesha the power of God. That power it will enable to perform miracles. They perform the miracles, the signs and wonders ziliweza kuonekana. The fruits of breaking of bread, the fruits of prayer, the fruits of fellowship, the fruit of devotion ikaanza kuonekana. Unity, wakaanza, walikuwa wanafanya kazi pamoja, walikuwa wanafanya even fellowship kama nyumba zao. That is unity. Na inatokana kwa those four devotions. Which four devotion nimekuonyesha? Were devoted to apostles' teachings, walikuwa devoted to fellowship, breaking of bread and prayer. That devotion ndiyo ilisababisha wakawa na power, because the source of everything is the word of God. The word of God is the source of everything. Hata Yesu akasema, apendaye neno langu atafanya mausia yangu.
Na atayafanya mapenzi yangu. Because the word revealed to us who God is, what he can do and what he cannot do. It's only the word that can bring light. It's only the word ambaye inatuonyesha who is God. Through the word tunaweza understand Mungu na tufanye yanayompendeza Mungu. Maandiko yanasema walifika at a point because of that devotion wakakuwa very generous. They sold even their property. They sold even their possessions. Wakauza mali yao. Hiyo ni spirit of generosity. If you are not generous, inatuonyesha kwamba you lack some devotion. Either you are not devoted to prayer or his word or fellowship or apostle, or you are an ignorant person. Maandiko yanasema kupitia hayo wakawa na kibali. Wakawa na kibali. Sorry. Wakawa na kibali mbele ya Mungu. They start enjoying favor with God. They start enjoying favor with people. Niliwaambia siku nyingine ya kwamba grace ya Mungu ni bure, but favor you have to work for it. Kibali haikuji, lazima ifanyie kazi. When these people walikuwa devoted to teachings, fellowship and breaking of bread and prayer, Bible inasema kwamba wakapokea favor kwa kila mtu, na mbele ya Mungu walienjoy favor. Hauwezi ukawa your foundation is good na ukose kuenjoy favor ya Mungu. Favor inatuonyesha inatokana na nini? Na favor. Favor. Somebody sema favor. Hallelujah. You can pray about favor, but angalia the foundation. Does your foundation attract favor? Esther was favored because of the foundation. Alifunga 3 days fasting bila kukula wala kunywa. Alikuwa anatafuta nini? Favor. Hata mwenyewe akasema, naomba mnisaidie fasting na sisi wote tufunge ili nikienda mbele mfalme nipate favor. Alijua favor haikuji bure. Foundation ya imani yako ni kitu cha maana sana. Hauwezi ukawa na power when uko na spirit of disobedient. Hautii, wewe si mwaminifu. Unataka kwenda kulingana na akili yako vile nakwambia, unataka kwenda kulingana na mawazo yako, hautaki kwenda kulingana the word of God. If you are disobedient, the foundation of your faith will be weak. Foundation yako ikiwa nzuri, your faith always be strong. Nothing will shake you because of the foundation. Majaribu yakikuja aina gani, it will never shake you because of the foundation. Nothing can pull you down because of the foundation. Watu wengi wanapenda kulia sana wakati wa maombi, wakati shida zimemfikisha kona, lakini kama shida zikiisha, hawezi wakaomba hivyo tena. It shows the foundation is bad. Msingi ni mbaya. Haleluya. Msingi ni mbaya. Wakati shida iko ndio naomba, ndio nalia. Wakati zikiisha sasa wewe unachekanga tu 24/7, mpaka unachekelea wenye wako na shida. Msingi ni mbaya. Msingi kwa nzuri, unalia mbele ya Mungu siku zote. Wakati uko na raha, wakati una raha, unajua msingi wangu si kwa pesa, na msingi wangu si kwa mtu, msingi wangu ni neno.
Do you know kuweka msingi wako kwa mtu, huyo mtu akianguka hata utaanguka. Huyo mtu akilemewa hata utalemewa. Na watu waseme amen. Huyo mtu akishindwa hata wewe utashindwa. Sababu msingi wako, akili yako iko wapi? Na ndio na watu wengi saa anajua bora tu amepata kazi, maisha yake na shida yake imeisha. Wakati ya shida tu akifuta hiyo kazi anagonjeka. Jiambie kutoka leo, Bwana, msingi wangu uko kwa neno. Ndio chochote kitakachotokea unakuwa firm siku zote. Hata ukikufutwa kazi unakaa ni kama ukufutwa huko tu. Mpaka mtu anakuuliza, na hata ushituki, mwambie ninajua Mungu naye tumtumikia. Hatumjui Mungu kwa mdomo. Mungu wetu anataka kuona matendo. Mathayo imetuambia nini? Ukisikia neno, weka that word into practice. Ama ikusema hivyo? Do what? Put that word into practice. Maana usipoliweka katika, yani practice ni kulifanyia kazi. It was Matthew chapter 7, if kama sijakosea, verses number 24. Verses number 24. Inaanzia hapo, inasemaje? Hivi, this is what the Bible says. Therefore everyone who hears these words of mine, yeyote anasikia hii maneno yangu, hii neno ambayo nakufundisha leo about building a foundation of faith, anayesikia hii neno kuhusu building the foundation of faith na and puts them into practice is like a wise man. Na ianze kuifanyia kazi, atakuwa kama mtu aliye na hekima who built his house on the rock. Atakuwa ni kama mtu ambaye mwenye hekima amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Nani huyo? Aliyesikia neno na akalifanyia kazi. So ukisikia neno hilo ulifanyie kazi, Bwana anasema utakuwa kama a wise man aliyejenga nyumba katika mwamba. I challenge you this morning in the name of Jesus. Let us be like a wise man. Let us be like a wise people ambao wanajenga nyumba kwenye mwamba. Ni kina nani? Those who hear the word and put that word into practice. Kumbe unakapofanya vile neno linasema, basi unakuwa a wise person. It means a foolish person is the one who hear the word of God na anafanya kinyume na vile amesikia that word. That is a foolish person according to the scripture. But a wise one ni yule anafanya vile amesikia neno. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Baba nakwambia kuja mapema, unakuja umechelewa. You are a foolish person because you hear the word, unafanya kinyume. Yani kuja mapema unachelewa. Hallelujah. Jiambie wewe mwenyewe, am I a wise man or a foolish man? Because Bible wakati inaongea about the wise and the foolish, which means you are either on the side of a wise man or where? Or a foolish person. So ni wewe unajichagulia, uko upande wa hekima ama upande wa wapi? Wapumbavu. When God says anataka watu waaminifu, wewe umeamua tu kutokuwa mwaminifu, umejichagulia mwenyewe kukuwa a foolish or a wise. But this morning, mimi sitaki kuwa upande wa foolish people. Be a wise person. A wise person si yule mwenye anaunganisha watu wanapata peace ndio onyesha wewe ni wise man. Bible inasema the one anayefanya neno langu vile amesikia anafanya sawa sawa. Inamaanisha imani yako iko kwenye mwamba na haitatingizika. Verse number 4, 37, 37, 25, sorry. Inasema, and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against the house, yet it did not fall. Now this is the wise person ambaye anasikia neno la Mungu na anafanya kulingana na neno la Mungu. Maana anasema anakuwa kama mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua inyeshe, mawimbi yachafuke, upepo ikavume, nyumba yake haitaanguka. Nyumba ya nani huyo? Mwenye anafanya kulingana na message ya Mungu, mwenye anafanya kulingana na scripture, mwenye anafanya kulingana na maandiko. Hata nini kifanyike kwa maisha yake, atakuwa strong, hawezi akatingizika na hawezi akaanguka, sababu amefanya kulingana na neno. Unajua ni aibu, unapata mtu anasema hiyo message walininyorosha leo, walinigonga. Ulifanyia nini that message? Hapa ni Mungu anatuonyesha kwamba the important of his message ni vile wewe unaifanyia kazi. Ukifanyia kazi, basi wewe ni mtu wa hekima. Bwana asifiwe. Usikuwe miongoni mwa wale wapumbavu, kuwa miongoni mwa wale ambao wenye hekima. Kuna watu wanafikirianga Mungu atashuka hapa chini akuja kuambie kuja kanisani mapema, beba Bible yangu, beba notebook yangu, kuja kwa maombi mapema. You will never see God na physical eyes hivi ndiye akwambie haya, amuka, masaa ya maombi imefika. Kuna mambo Mungu hawezi akaongea, alikupatia common sense, akakupatia akili, use akili yako. Ukienda kazi, nani anakuamshanga kwenda kazi? Unataka nani akuamshe kwenda ibada? Kwanza tutaanza kukuombea sasa ibada ukilala sana, because kazi wanga uchelewi. Unajua mwenyewe kuamka unaenda kazi hauchelewi. Alafu naomba Mungu panua kazi yangu. Mungu anasema okay, unataka nipanue kazi yako, unataka kazi nyingine nzuri, na yangu si umelemewa, si yangu umeshindwa, si yangu ulikwama, si yangu anakusukuma tu najilazimisha kufika, alafu nataka yako pia niingilie nifanye kazi. Anasema sifanyangi kazi kwa misingi ambayo si nzuri. Wewe ni miongoni mwa wale wapumbavu, na watu wapumbavu wanakula kwa matunda ya upumbavu wao, na watu kwa kanisa wakanyamaza, na waliosikia neno waseme amen. Verse number 26 inasema, but everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. Sasa hapa inakuja kwa foolish one. A foolish man is the one who hears his word, anayesikia neno lake na haiweki katika, haifanyii kazi. Paulo anasema yeye ni kama mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Verse 27, the rain come down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house, and it fell with a great crash. Huyu ni yule ambaye anasikia neno lakini halifanyi kazi, anakuwa ni kama ile nyumba iliyojengwa kwenye mchanga. Mvua ikinyesha, upepo ikivuma, inaangusha hiyo nyumba, inaanguka. Huyo ni mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Ni nani huyo? Asikiaye neno na hafanyi vile neno limesema, anafanya kinyume. Huyo ni mtu ambaye amekuwa ni mtu ambaye nyumba yake imejengwa kwenye mchanga.
Jaribu likikuja linaangusha hiyo nyumba. Nyumba gani? Imani yako inaanguka, wokovu inaisha, maombi yanaisha ndani yako, ile tamaa ulikuwa nayo kumtafuta Mungu inaisha, ile bidii ulikuwa nayo kufanyia Mungu kazi inaisha ndani yako. Kufanya kazi ya Mungu unajilazimisha. Ulikuwa mtoaji mzuri unawacha, huwezi ukatoa tena. Ulikuwa mwimbaji unawacha kuimba, kiu inaisha. Oh, haleluya. Ulikuwa mtu unafunga ukiomba, kufunga ilisha. Siku hizi unakula tu mpaka afya imeongezeka, ukifikiri ni afya, kumbe ni mwili inanona, lakini roho inakonda. Ulikuwa mtu chelewe ibada, siku hizi wiki inaisha, unaonekana Jumapili. Mpaka tumefika mahali tumeanza kukuita a Sunday Christian believer. Hello somebody. Go back and check your foundation. The problem is your foundation. Angalia mtu aliye karibu nawe muulize, are you a Sunday Christian believer? Check your foundation. Mwambie check your foundation. Mwambie tena check your foundation. If you are not praying the way ulikuwa unaomba, elewa ya kwamba umeanza kutoka kwa njia ya watu wa hekima umeelekea kwa njia ya wapumbavu. Maana asikie neno na afanye vile neno la Mungu limesema. Maandiko yamesema ni mtu gani huyo? Ni mpumbavu. Na yule ambaye anafanya vile neno la Mungu linasema, huyu ni nani? Kwani hatuko hapo kanisani? Huyu ni mwenye hekima. Mwenye hekima. So kutoka leo hakuna mtu anakuita mpumbavu na hakuna mtu anakuita mwenye hekima. Ni wewe mwenyewe tu ujiangalie na ujiamulie. Kama ni hekima, unajua chenye wewe unafanya kulingana na maandiko. Na kama wewe ni mpumbavu, you just know the scripture vile wanga unafanya. Wewe mwenyewe jiweke tu area ya amueni leo mtakayemtumikia. So ni wewe unaamua uende side ya wapumbavu, na wapumbavu wanakuwa pamoja na ujinga, ama uende sehemu ya wenye hekima watendaye mambo ya hekima kumfurahisha Mungu aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa a devoted Christian. Ulikuwa na devote kwa teachings. Hallelujah. Ulikuwa so devoted kwa prayers. Ulikuwa so devoted kwa fellowships. Ulikuwa so devoted kwa services. What went wrong? What went wrong? Your foundation. Check your foundation. Check your foundation. Acha kusema watu. Mtu gani atakuja kuangusha kama wewe? Mtu akujengii foundation. Wewe ndio unajitengenezea msingi wa maisha yako, msingi wa imani yako. And so and so. Ati tangu nioe. Kwani ulioa mtu kuja kukuangusha? Labda alikupanda msingi mbaya. Hello? Ati tangu nioe, sasa sijui imani yangu si mzuri. Listen here. Alikupata kwa msingi, sema amen. Unless mlianza na yeye. Lakini kama alikupata atakuangusha aje? Hebu angalia mwenzako mwambie atakuangusha aje. Check your foundation. Jina la Bwana libarikiwe. Check your. Wengine tutangu wazae. Devotion iliisha. Kwani ulizaa mzigo ama ulizaa baraka? Wewe ni kama ile ulizaa imefanyika kwa mzigo, umeifanya imekuwa mzigo, haijakuwa baraka kwako tena. Sasa umekuwa wapumbavu. Natumia maandiko, si maneno yangu. Wapumbavu ni wale wasikiaye neno na wafanyi vile neno nasema. Na werefu ni wale wanasikia na wana. Okay. Geukia aliye nyuma tu, nyuma yako muulize. Wewe wanga unafanya vile umesikia neno? Mwambie kama wanga usikii, you are a fool.
Amwambie kama wanga unafanya vile umesikia, you are a wise man. Praise the Lord. So are you a wise person or a foolish person? Na mimi naangalia napiga darubini, foolish wako wengi. Bwana asifiwe. Unaambia mtu kaa kwa utakatifu, Yesu anakuja kupata kwa sawa. Akitoka tu kwa message hivi anaanza kutongoza wasichana. A foolish person. Haufanyi vile maandiko imesema. You are a fool. Can I continue? You are a fool. How do you feel a man like you, a woman like you, ameokoka, amesema kama wewe, simu yake unapata message ya kutongozana? Mwambie mwenzako you are a fool. Acha kusikia tena, you are received. Some of you, kuna people unaangalia kama a role model kwao, lakini mnawaangusha kwa tabia. Simu yako ndio hata sasa hivi unaangalia vitu, unaangalia TV, kuna some of you hata mko kanisani lakini bado mnatongozana, tucheze chini ya maji. Chezeni chini ya maji. Kuna siku Mungu atawatoa chini ya maji, ataweka nyinyi juu ya maji. Are you a fool or a wise? Tucheze chini ya, kuna siku Mungu atawatoa chini ya maji, mtaweka wapi? Juu ya maji. Na hapo ndio upepo itawaweka ndani mkunywe ile maji. Hallelujah. Jina bali barikiwe. Because huwezi ukasikia neno unafanya kinyume na neno. You are a fool. Tunasema kuja tuombe, haukuji maombi. Bible kumbe inasema you are a, sijaita mtu, ni maandiko. You are a fool. Jina Bwana liheshimiwe. Kwa nini mnaniangalia na huzuni? I'm teaching. Hebu soma Bible yako kwa sauti kwa Kiswahili. Mahali nimesoma hapo. Haraka. Napenda watu sharp sharp, si watu slow slow. Takangi sina ile anointing. Tunaweza chelewa mahali tunaenda. Kwa sababu ukiangalia kwa barabara ile kila umbo inapoweka unarusha mawe, utachelewa mahali unaenda. Ehe.
26 Mathayo 7 inasema hivi.
Anzia 24.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Asikiaye maneno yangu alafu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Atafanya mwenye. Sasa inaongeza, kumbe mtu mwenye hekima ni mwenye akili.
Akili.
Bwana Yesu, tuna watu wako na upungufu ya akili, hawafanyi vile neno lako linasema, wamepungukiwa na akili. Ni warembo lakini Bwana hawana akili, wako na sura lakini akili imepunguka, wako handsome lakini akili imeshuka, wako smart lakini Mungu akili ndio shida. Wamesoma lakini akili ni tabu kidogo. Haleluya. Ambia mwenzako umesoma lakini akili ndio inakusumbua. Praise the Lord. Are you not enjoying the word? If you are enjoying, you are a fool. Mwambie umesoma, umesoma. Angalia vile umesoma. Umesoma. Papers uko naye lakini akili yako inakusumbua. Bwana anasema amka, wewe ndio unalala. Kuja tukeshe, haukuji. Hadi nimeangalia dalili nikaona bishop hayuko karibu, mwambie you are a fool. Hello? Are we together? Pako nasikia wengine anakuja na ndoto zile fake, niliota nikaona ipate kama itakuwa poa. You are a fool. Si ungekuja utengeneze. Hallelujah. Si ukuje utengeneze.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Aliyejenga nyumba yake juu ya nani?
Ya mwamba.
Nani huyo?
Mwenye hekima.
Afanyaye vile neno limesema ni mtu wa hekima, tena ana akili, ako na akili. Haleluya.
Amen.
Wewe uko na akili. Wewe uko na akili. Wewe uko na akili. Hapo uko na upungufu wa akili, uko na akili. Kama uko na akili, mimi ninaangalia vile unasikia neno huwa unafanya aje. Like today nafundisha Building a foundation of your faith. Sasa naangalia, if you are not, kama hizo vitu hizo signs hazionekani kwako, basi inakuonyesha msingi wako si nzuri. Saa hii ukiangalia hata mtu mwenye hajaenda shule anajua some signs za malaria kwa mwili yako. Unasikia tu vile nasikia hii ni kama nadanganya ama ni uongo? Akienda kupimwa, daktari akasema kweli uko na malaria. Sasa daktari tu atakwambia percentage ya malaria mahali penye imefika. Na kama kuna limoni imejificha hapo ndani ya malaria, wewe huwezi jua sasa, lakini kuna angalau signs. So kile inaonyesha kwamba foundation yako ni nzuri is the signs. Signs. Kuna mtu anaonyesha signs za kupona na kuna mtu anaonyesha signs za kukufa. So ukiuliza a good doctor ya kwamba doctor mwenye anaonyesha signs za kupona na mwenye anaonyesha signs za kukufa, utashughulikia nani? Doctor anakuambia mwenye anaonyesha signs za kupona, huyo ndio nitashughulikia. Mwenye signs za kukufa acha nishughulikie mwenye anaonyesha signs za kupona, ndio akiponanga nikirudi huyo ashakufa. Hiyo ni language ya madaktari. Na hata Mungu na yeye ukimuonyesha signs ya kwamba unataka kugrow katika imani, God atakuwa so close kwako sababu umemuonyesha signs. Symptoms zimeanza kutokea. Lakini ukionyesha Mungu ya kwamba ni kukufa huko unakufa, hatakwambia anguka tu peke yako. Ehe, endelea. Imeenda wapi verse?
25 inasema, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaingia nyumba ile isianguke. Kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Kwa maana msingi wake hauko katika mwamba. Sababu pepo ikivuma hiyo nyumba inaanguka. Bwana asifiwe. Hiyo nyumba inafanya nini? Inaanguka. Sababu msingi wake ni yule mtu anayesikia neno lakini hafanyi vile neno la Mungu linasema. Na kama una habari, mtu mbaya dunia hii yote nzima ni mwenye anajua ukweli na afanye kulingana na ukweli. If you know the truth na ufanye vile unajua ukweli, wewe ni mbaya sana kuliko mwenye hajui chochote. Do you know watu walio na dhambi ni wabaya sana, ni wale wanajua ukweli but they don't do it. If you know the truth na ufanyi kulingana na ukweli vile unajua, wewe ni mbaya sana kuliko hata mtenda dhambi. Mtakuwa very shocked vile mdharau walevi, na mkienda mbinguni mpate mlevi ameshafika. Mungu ataona tu ubaya wako tu ni kukunywa pombe, lakini hii tabia zingine you are a good person. Umeokoa wengi. Kuna siku moja pastor rafiki yangu, bishop rafiki yangu, kanisa yake kanisa ilishika moto. Waliookoa walikuwa walevi. Wakatoa kila kitu kwa kanisa, kila kitu wakaiweka mahali. Na wakachunga tena wenyewe, kwa sababu moto ikishikanga Nairobi hii, mkichukua mkiweka, kuna wale wanachukua pia wanaenda nayo. So waliweka na wakachunga. Sasa kanisa ikachomeka, lakini hakuna kitu yote ambayo ilichomeka ya kanisa. Wakamaliza ndio kaenda kumtafuta, wakamwambia, wakampata saa 8 usiku. Wakamwambia kanisa imechomeka yote, lakini vitu zote ziko, hata moja haikupotea. Ili hali watakatifu wamelala wanangorota, hata juu chenye kinaendelea. So tukienda mbinguni utakosaje kupata watu kama hawa? Kitendo inaweza fanya Mungu akafavor mtu. Kazi unayofanya inaweza fanya Mungu akakufavor. What you do. Kuna some of you mliwacha kazi ya Mungu kitambo. Kuna mambo mliwacha kitambo. Siku hizi watu wengine wanajisukuma kama mwili tu wanajisukuma. Yaani sasa wamekuwa pamoja. Ukitaka kujua ya kwamba ulikuwa mtu wa hekima, sasa umeenda kuwa mpumbavu, ni stories yenye unaongeanga siku hizi.
Ukisikia sikia neno, we unafanyaje? Ukishatoka ibada the whole week, we unafanya nini? Inakuonyesha kwamba uko katika barabara ya wapumbavu na umepata kwanza iko hatari kubwa upate mpumbavu mwenzako. Mtakuwa mna discuss juu ya ibada negatively. Haki uliona. Haki wewe si wewe ndio ungechaguliwa. Kwa nini ulichagua fulani? Si wewe ndio ungeweka hapo. Si wewe ndio ungekuwa hivi. Si bla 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 bla. Hello? Na ukiangalia, listen, nimeshafanya research na nimegundua kuna watu wanapendananga. Na wacha nikuonyeshe. Chunguza mwenzako mwenye unapenda. Kuna high possibility ile tabia yako na yeye zinaweza kuwa zinaendanisha. Nikamwambia kweli, chunga wale marafiki yako. Hebu angalia kuangalia. Kuna high possibility ile tabia yenye huyu mtu anapenda, utajipata hiyo tabia pia iko kwako. For example, ukipata wewe kwangu mwaminifu, kutolea Mungu wewe ni harambee. Angalia rafiki yako pia itakuwa the same. Sasa hii spirits zinapendana. Sasa mnatembea kitu pamoja. Ukipata Nelson anapendanga wasichana wanachezea chini ya maji, rafiki yake ambaye ni Osias anapenda kutembea na yeye, ujue hata yeye pia anachezanga chini ya maji. Sasa wanapendana, utapata hiyo tabia iko ndani wote wawili. Hata unakuta wanatiana huko moyo, wanaambia bwana tufanye, lakini mchuchunge sifikie bishop asijue maneno. Lakini muelewe niko na CCTV. Praise the Lord. CCTV yangu sifikia, naweza juu, naweza najua tu, lakini siwezi kukwambia. Nitajua tu vile nitanyorosha. Nitafinya tu kitu yako kakue kabaridi. Na kazi ya Mungu inaendelea vizuri. Na unafanya kazi ya Mungu ikuwa na amani. Si watu wasema amen. So unaangalia tabia huyu mtu na yako zinaweza kuwa zinaendanisha. So kile unamwambia unasikia tu anaitika. For example, niseme Julius na Alan. Julius maybe hapendi kutoa. Alan naye hapendi kutoa. Sasa huyu Julius kile atakuwa anaambia Alan kuhusu matoleo, Alan atakuwa anamuunga mkono. Anasema hapo kweli umesema. Hapo uko sawa kabisa. Wamevaa nini? Mwendanisha. Na wana agree because spirit yao ni moja. Na ukipata wewe una hata kuna mwingine naye si wa maombi lakini mtoaji atapata mwenzake tena. Ukipata wanapendana, unapata hao wote ni watu generous. Akisema tutoe, tutoe ngapi? Hiyo ni kidogo, tuongeze. So mnaendanishanga kulingana vile mnafanana. Na kama nyinyi watu wa kupenda kukaa njaa, tena utapata rafiki anapenda kukaa nini? Njaa. Hata umtembelee hawezi kukupigia hata kachai. Mnafanana. Mnapiga story mpaka ile saa akitaka kwenda unamwambia aki ningekupigia ka kitu. Inamaanisha na wanapenda kutembelea. Hata wakati utakapomtembelea stories zitapamba. Mpaka rafiki mwanasema hey, stories zimepamba hata nikasahau kukupigia kitu. Si nikuwekea kitu. Na saa hiyo anataka kuondoka sasa. Wapumbavu wawili wanapenda, na wapumbavu wawili wakipendana ni hatari kubwa. Ni kama watu wawili wakiona ambao wote ni wa mastori. Ni hatari hiyo nyumba. Angawaje mmoja akuweko mpole. Bwana asifiwe. Wamama, ongea ongea machache, mengine wachie wase wenyu waongee. Sema sema amen. Praise the Lord. Ni kama vile uko na watu, halafu mama anaongea mingi kuliko mzee. Baba, punguza ukiwa na wageni, usiaibishe mzee. Ongea kidogo, mengine wachie mzee. Praise the Lord. Mmekutana haya mambo. Na hivyo ndio watu wako nowadays. Mnakaa na mtu wakati unataka kuondoka, ambie, Julius, si nikubaya kasoda pastor. Na saa hiyo anataka ati anaondoka. Hii inakuonyesha ukipatana oh, halo. Ni kama mkipatana mnalala nyinyi wote. Hampendi maombi. Unasikia leo unaenda mapema, mimi siendi mapema, hata mimi siendi mapema, wacha tulale kidogo. Yaani hiyo nyumba itakuwa watu very less peke yao.
Lazy people wanatiana moyo. Afadhali mmoja akuwe na bidii ndiye atakuja kuamsha yule mwingine, na watu waseme amen. Tengeneza msingi wako ndio huyu mwenzako. Unajua Bible inasema hivi, sisi wote kuna area uko weak na kuna huyu ako strong. Maybe uko strong kwa imani, na huyu area ingine naye anajua kukupikia chakula. Si usimame kwa area yako, naye akiendelea kupika. So kila mtu afanye area yake. Hello. Sasa nataka ujichunguze from today. Vile mnapendana, angalia mwenzako. Hiyo tabia mwenye unapenda iko kwako. Unaweza kuwa tabia zinafanana. Okay, wacha nionyeshe. Mjua some who is lazy anakuanga na rafiki ambaye ni so lazy, sasa wanapendana. Hao ndio, na unajua lazy people story zao, piga maneno 100, maneno ya muhimu ni 2. 98 ni ujinga tupu. Ni watu lazy. Hawezi, mtu lazy hawezi akakuchallenge. Because yako lazy, there's no vile atakuchallenge. But tafuta mtu ambaye ako na bidii akuchallenge. Bwana asifiwe. Akuchallenge. Kuna siku moja mara ya kwanza nikikuja Nairobi, niliamka mapema, nikajiambia mimi ndio nimeamka mapema. Acha niwaonyeshe vile iliniamsha kwa usingizi. Mimi baba kwenda nje nikapata mandazi imeiva. Nilijidharau sana. Na mimi nimejichocha leo nimeamka mapema. Nilipata mandazi zimeiva nje na sasa ni saa 9 asubuhi. Watu tena tena wako wanakula, wametunga laini. Nikasema Jesus Christ. Nikajiambia I am a fool. Nilifikiria nimeamka mapema. Ni vile unajikasa tumefika makanisani mapema. Si ulipata watu. Mwambie mwenzako ndio hiyo sasa. Chini bali barikiwe. Ukitaka kufika mapema, hakikishanga upate mtu na umefika kabla time, kabla wakati wa ibada ianze, ndiyo inaonyesha ulifika mapema. Lakini kama ulipata mtu na ulipata ibada inaendelea, ulichelewa. Roho wa Mungu, tukisema ibada inaanza saa 3, Roho wa Mungu saa 3 kamili huwa ako tayari anangojea ibada. Nani atakayeanzisha ibada? Ako present. Ndio naambia usijaribu kuangalia watu ndio anze ibada. Holy Spirit is there. Hata ukiwa peke yako, anza ibada, songa mbele. Malaika wanakuanga wameshakalia viti, wahudumie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku moja nilikuwa kanisa hapo chini, kwa kadarasa kalikuwa rumu mbili, kadarasa hivi na kabarabara kalikuwa kanapita kwa mlango. Haleluya. Hapo ndio nilishikianga Irene na nikampatia mzee. Bwana Yesu ni mwema. Usiseme amen. Kaka kanapita hivi. Sasa kulikuwa nakalia kama bench. Mimi ndio nilikuwa naosha, natoa matakataka hapo, natengeneza, naosha. Na nilikuwa naweka mpaka ibada weekdays. Na hii ibada weekdays I'm doing alone. Hakuna mtu. Siku moja nikaambia Bwana, kesho, na ni Sunday, ilikuwa Saturday, nataka kupiga ibada kesho, nataka kubariki watu. Nani wa kubariki? Nikakuja na anointing. Nikaambia leo nataka kubariki, sababu msingi imetengenezwa mzuri wa imani. Huwezi tingika, huwezi angalia watu na weather. Unajua the God that you serve. Nikapaka zile madesk anointing watu. Niliambia na mubarikiwe. Haleluya. Mubarikiwe, mfunguliwe, mwende mbali. Mkuwe na kazi, mkuwe na wazee, mkuwe na mabibi, mkuwe na watoto, mpate manyumba. Nikaweka watu wakaanza kupita wakaniangalia. Mwingine tu aliongelea kama nasikia. Sasa kama kuna pasa walichanganyikiwa ni huyu. Atakuja muone ata anamwagia watu anointing. Kuna mtu ni yeye peke yake. Very confused. Wakanitusi aliyechanganyikiwa. Ona sasa. Ikifika saa 6:30 watu wakaingia. Nikaona Muislamu akakuja. Nikaona kichwa ngumu Katoliki akakuja. Watu wa Sacrament akakuja. Wakafika watu wanne. Hey, nikasema haleluya.
Nikasema nani anataka kuokoka? Muislamu akasema nataka kumpokea Yesu. Nikasema Yesu uko hapa. Haleluya. Lakini kama singechukua hatua ya imani, ndivyo vile maandiko yanasema, usipofanya practice neno la Mungu wewe ni mpumbavu. Wakaokoka. Next Sunday wakakuja, Irene akafuata, akapata mzee. Susema amen. Kwa sababu ya nini? Msingi wako, anything ikiharibika, angalia nini? Foundation. When you see your faith ikishuka, check your msingi wako. Kuna mambo ya kiroho uliwacha kufanya. Mambo ya kiroho ukiwacha kufanya, imani yako itashuka. Maombi ndani yako itashuka. Tamaa ya neno itaisha. Ukifika mahali usikie tu, hata sisikii kwenda church, sisikii kwenda ibada, nasikia tu nikae kwa nyumba. Mpaka unafika mahali unaanza kuwa muongo, unaambia watu nilienda kazi na ulikuwa tu kwa nyumba. Ili kuonyesha kwamba msingi wako kuna mambo uliwacha. Kuna mambo uliwacha, so msingi wake umekuwa hafifu hafifu. Sasa umeallow shetani, vile maandiko yanasema usimpe shetani nafasi. Umempa shetani nafasi, ame strike. So unachikia. Listen, anytime you feel mwili yako inakwambia usiende church, ama unasikia sauti inakwambia usiende ibada, listen, hiyo sio roho wa Mungu na hiyo si ishara ya Mungu. Hakuna Mungu aweze kukataza kwenda kwa nyumba yake. Mungu hawezi kukwambia usikose kwenda ibada, na ni ibada ni ya Mungu. Any spirit ukisikia kwambia usiende church, ukiona mtu akakwambia usiende ibada, huyo mtu anatumika na shetani. Na hiyo roho si ya Mungu. Mungu anataka watu kwa ibada, anataka watu kwa nyumba yake. Lakini kuna wengine kuambia usiende, hiyo ni ya Mungu. So check your foundation. The problem is kwa ni msingi. Angalia, labda maombi uliwacha. Kama si maombi ulishika, labda kutoa uliwacha. Kama si kutoa uliwacha, labda ulikuwa mtu wa sifa uliwacha. Kama sio sifa, labda ulikuwa mtu wa maabudu mazuri uliwacha. Yani angalia tu, kuna area maybe uliwacha. Sasa kile unawacha, hapo ndio shetani anapitia kutingiza msingi wako. Na watu wa Mungu wasema amen. Imani, huwezi kuwa na imani bila msingi. Kila kitu iko na msingi wake, na kila msingi lazima itingizwe. Unasikia maandiko yanasema mvua itanyesha, inamaanisha kuna mvua itanyesha, mawimbi yatapiga. Mungu anataka kujua hii nyumba imejengwa wapi. So unasikia mvua itanyesha, mawimbi yatapiga. Means Mungu anataka kujua, wacha leo niingie kwa deacon, wacha niwachilie mawimbi, wacha niwachilie mvua. Nataka kujua huyu deacon kama yeye ni mtu wa hekima ama ni mpumbavu. Ni it is God. Hivi ndio maandiko yanasema. Mawimbi ya mvua itanyesha, mawimbi yatapiga. Maybe mvua inaweza kuwa ni maneno yatanyesha kwake hivi. Mawimbi maybe majaribu yampige hivi. Mpaka deacon akashika pesa anasema haki ya Mungu, hii pesa ni kidogo. Hii wacha nilipe nyumba. Mungu, tutaonana next month. Anapimwa. Ni Mungu anataka kuangalia ni mtu wa hekima, atafuata neno langu ama atafuata hali ya maisha. So ukifuata hali ya maisha vile unasukumwa, Mungu atasema this one is a fool. Lakini ukifuata kulingana na neno, sema Mungu, hata kama niko kwa hii hali, lakini wacha nikupee yako kwanza. Any point ukifika ukishika pesa na uone ni kidogo, uelewe hekima kwako ishapunguka, umekuwa mpumbavu. Hata kama ni kidogo, mpe Mungu yake kwanza, mwambie Mungu, mimi ni mwenye hekima, natoa yako kwanza. Hii sasa Mungu haitoshi school fees na niko na watoto shule, nifanye aje? Sababu umempatia Mungu nafasi yake. Ile ambayo imebaki, ukienda naye shuleni, ukiongelesha principal ama mwalimu ama head teacher whatever ama pasa, umwambie hii ndio niko naye, because umeinvolve Mungu. Utasikia kwambia waleta hii, alafu ende utafute balance ulete, watoto waendelee na shule. Mungu atafungua milango, utashangaa vile utapata balance ya kumaliza na maisha kuendelea, sababu wewe ni mtu wa hekima. Kila wakati Mungu hupigania watu wa hekima na uangalia watu wa hekima watafanya nini. Sasa shika mtu mkono tumalize, tuseme haya. Muulize, mvua ikinyesha kwako utafanya nini? Muulize tu, mvua ikinyesha atafanya nini?
Na mawimbi ikikupiga utafanya aje? Wa nyumbani kwa heri, wacha nimalizie wa hapo. Nataka tu discuss kidogo. Just 5 minutes. Mvua ikinyesha kwako kulingana na maandiko na mawimbi ya kupige, what will you do? Utafanya nini, Julius?